A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake na uwezo wake kuweza kutupa pumzi katika siku hii ya leo na kukutana katika moja ya nyumba zake katika darsa zetu endelevu zinazohusiana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha RIYAADH SWALIHEEN cha al-Imam Nawawi, na tukiwa tupo katika mlango wa tatu, babu sabr. Lakini leo ndugu zangu Waislamu, tumeona ni muhimu tuzungumze hadithi hizo hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya kitabu cha RIYAADH SWALIHEEN, lakini tusifate utaratibu ule kwa sababu ya umuhimu wa masiku yanayokuja mbele yetu. Sote tunafahamu kwamba tupo katika masiku ya mwisho kabisa ya mwezi mtakatifu wa Dhulqaada, na ni baada ya siku mbili kama sikosei tutakuwa tumeingia katika mwezi wa Dhulhijja, na mwezi wa Dhulhijja ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza na ameficha ndani yake fadhila nyingi sana ambazo ni kwa manufaa yetu sisi kama Waislamu. Kwa hiyo nikaona nitumie darsa ya leo insha Allah kuzungumza nanyi kuhusiana na masiku 10 bora yanayopatikana katika mwezi wa Dhulhijja. Na tunafanya hivyo kwa sababu tuweze kujiandaa kwamba masiku yanakuja, tutambue nafasi zilizomo, fursa zilizopo, na sisi kama Waislamu tunatakiwa tufanye nini na ni ibada gani ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kazielekeza katika masiku haya 10 yaliyomo katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Ndugu zangu Waislamu, baadhi ya maulama wanasema haya masiku 10 ambayo yapo katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja ndiyo masiku 10 bora katika mwaka. Yaani kama mwaka una masiku 360 na kitu kidogo, basi yale masiku bora yanayofuatana kwa mfululizo na yenye fadhila nyingi ni masiku haya 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Na ukiangalia jinsi walivyochambua sababu za uafadhali au ubora wa masiku haya, wanakwambia kwanza ni masiku ambayo inapatikana moja katika nguzo muhimu sana za Uislamu, nayo ni ibada ya Al-Hajj. Na Waislamu wanakuwepo hapo katika viwanja vitakatifu vya mji wa Makka wakitekeleza moja miongoni mwa nguzo muhimu sana za Uislamu ambayo ni Haji, na kilele chake kinakuwa ile siku wanapokutana katika viwanja vya Arafa katika tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Watu kutoka mataifa mbalimbali mbali, zaidi ya watu 2,500,000 takriban wanasimama katika vile viwanja kuanzia alfajiri mpaka maghrib, wakifanya ibada mbalimbali, wakiswali, na wengi wao wakimwomba na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ni moja katika ibada muhimu sana katika ibada ya Hajj al-Arafa. Na kwa wale ambao wamejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuhudhuria katika viwanja vile, bila shaka utaungana na mimi mkono ile athar inayopatikana katika sehemu ile. Hakuna Muislamu ambaye anaingia katika viwanja vya Arafa akatoka na akabaki kama alivyo. Ni lazima atabadilika, kwa sababu unaona watu wa kila aina, na subhanallah, unaona jinsi gani ambavyo watu wanamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia asubuhi mpaka magharibi. Sasa ibada hii peke yake ya Al-Hajj, wanachuoni wanasema ndiyo imejalia haya masiku yakawa 10, kuchukua Arafa na Al-Hajj, yakawa ni masiku haya 10 yakawa ni muhimu sana kwa maisha ya Muislamu. Sasa kwa wale ambao hawajapata fursa ya kwenda haji, bado masiku haya ni muhimu kwao, kwa Kwa sababu kuna mafundisho mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kayaelekeza ndani ya masiku haya, na mtu atakapoyatekeleza basi fadhila atakazozipata wakati mwingine hazitofautiani na zile ambazo anazipata yule aliyokwenda haji. Na hapo ndo nakuja umuhimu, ndugu zangu, wa kuyaangalia haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ambao utakuja hivi karibuni. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nijalie mimi na wewe na atupe umri tuweze kuyafikia masiku hayo, tuweze kutekeleza ibada mbalimbali ambazo zinapatikana katika masiku hayo. Amin, amin, amin. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunazungumzia fadhila za haya masiku 10, ni lazima tulete ushahidi wa Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haya masiku ni masiku bora. Taban wanachuoni wametofautiana kuhusiana na masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja na masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, yapi ni bora? Kuna wengine wakasema ni masiku ambayo yamo ndani masiku 10 mwisho ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu tunafahamu zile fadhila zinazopatikana katika yale masiku 10. Lakini fadhila kubwa inayopatikana na ikafanya masiku bora 10 ya mwezi wa Ramadhani kuwa ni bora ni usiku wa Lailatul Qadr. Na tulizungumza katika msikiti huu ndani ya mwezi wa Ramadhani, nadhani tulifahamishana ubora wa Lailatul Qadr, kwamba mtu akipata fadhila za usiku huo ni sawa sawa na amemwabudu Mwenyezi Mungu bila kumwasi miaka 83 na kitu, kitu ambacho mwanadamu wa kawaida hawezi kufikia daraja hiyo. Ni lazima atamwasi Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Hata angepewa miaka 200 lazima angemwasi. Lakini unapewa miaka 83 piwa kabisa, safi kabisa, haina maasi hata moja, hiyo ni ya kwako. Kwa hiyo wanachuoni wakasema usiku wa Lailatul Qadr huwezi ukalinganisha na usiku mwingine. Kwa hiyo wakasema masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani ya mwisho ni bora kuliko masiku ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini wakaja wakafikia katika itifaq kwamba masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani, usiku wake, usiku wa masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko usiku wa masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini mchana wa masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja ni bora kuliko mchana wa masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo wakaondoa khilafu, wakarudi kukubaliana. Sasa masiku gani bora? Allahu aalam. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani usiku wake ndio bora kuliko mchana wa mwezi wa Dhulhijja. Ndani ya mwezi wa Dhulhijja mchana wake ni bora kuliko usiku wake. Ndio wanachuoni wakaja wakafikia hapo. Lakini ala kulli hal tunaona kwamba ushindani ni mkubwa katika masiku haya. Sasa Ramadhani imepita, Allah ametujalia miongoni mwetu tumefanya ibada, tumefunga, lakini yamekuja masiku mengine ambayo fadhila zake yanafanana na Ramadhani, na ibada zinazopatikana katika masiku hayo zinafanana na zilizopo katika mwezi wa Ramadhani. Tofauti yake kwamba haya ni masiku 10, 9 unatakiwa ufanye zile ibada, siku ya 10 ndio kilele cha kusherehekea ibada uliyoifanya, nayo inakuwa ni Eid al-Adha al-Mubarak. Lakini masiku 9 ni masiku ambayo yana ibada mbalimbali ikiwemo ibada ya kufunga. Ndugu zangu, masiku haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapia ndani ya Qur'an. Na tulizungumza leo katika khutba al-Jumaa katika Masjid Abu Badr, lakini wasiohudhuria tutairudia tena hapa. Mwenyezi Mungu anasema wal fajr, na apa kwa alfajiri, walayali na ashrin, na masiku 10. Wanachuoni wote, Ibn Abbas, Ibn Zubair, Mujahid, wanachuoni wakubwa wa tafsiri wa kisalafu wamekubaliana kwamba walayali na ashri ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Sio masiku 10 mengine, ni masiku 10 yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Na Mwenyezi Mungu anapokuwa ameapia jambo, maana lile jambo ni kubwa. Kawaida hata binadamu unapokuwa umeapa kusema na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, wallahi billahi, maana linalokuja baada ya hapo ni jambo unalitilia mkazo kwamba hili jambo ni la uhakika, ni jambo la ukweli, unatoa msisitizo wewe kama binadamu. Sasa anapoapa Mwenyezi Mungu, maana anatoa msisitizo kwamba maneno nitakayozungumza baada ya kiapo changu ni mazito, myachukulie kwa uzito wake. Walayali na ashrin, na apa kwa masiku 10 kama wanavyosema mufassiruna, yaliyomo katika mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini alipoendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo surati Al-Fajr akaonyesha usisitizo mwingine kwa kusema hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, je, katika hilo si kuna kiapo cha watu wenye kutumia akili? Hicho kiapo nilichokitoa Si kuna kiapo cha watu wenye kutumia akili, kwa maana ya kwamba kama tunatumia akili zetu vizuri, basi tutaelewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia masiku 10, anayazungumzia masiku 10 ambayo hatutakiwi tuyapuuze, tuyafanyie kazi vizuri ili tuweze kupata fadhila zinazopatikana humo ndani. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni hadithi muhimu na ndio imebeba fadhila, au maulama wote wanaichukulia kwamba hii hadithi ndio imebeba uzito wa masiku haya, ni hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhuma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ma min ayamin, hakuna masiku ambayo alamalu salih fihinna, mtu kufanya matendo mema ndani ya masiku hayo, ahabbu ila Allahi, inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi alayami alashr, kuliko masiku haya 10. Hadithi ndugu zangu tuifahamu kwa uzito wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakanusha kwamba hakuna masiku yaliyokuwa bora ambayo mmoja wetu anaweza akafanya ibada ndani ya masiku hayo na hizo ibada zikawa zinapendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko ibada itakayofanywa ndani ya masiku haya 10. Haya ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kitabu cha Imam Nawawi imetajwa hadithi hiyo. Sasa ni lazima tuchukulie maelekezo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uzito wake. Masahaba wakaichukulia kwa uzito wake kwa sababu walikuwa wanataka wapime, kwa sababu kila siku Mtume anawaambia amali hii sallallahu alaihi wasallam ina fadhila hii, amali hii ina fadhila hii, amali hii ina fadhila hii, anawafundisha. Sasa wakaona yani hakuna matendo mazuri zaidi kuliko yanayofanywa katika masiku haya 10. Sisi tunakwenda jihadi tunakufa, na alishatuambia kwamba jihadi fi sabilillah hakuna malipo zaidi ya kulipwa pepo, ndio amali njema ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda. Mbona kuna amali zingine zinapiku jihadi? Sasa kwa kutaka kuelewa wakamwambia wala aljihadu fi sabilillah ya Rasulullah, hata jihadi vile vile inashindwa na haya masiku 10. Mtu kwenda jihadi fadhila zake zinashindwa na fadhila za mtu anayefanya ibada katika masiku haya 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala haifikii fadhila za mtu anayefanya mambo mema katika masiku haya. Ila Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka kitu kinachoitwa istithna, kwamba isipokuwa rajulun kharaja binafsihi, mtu ametoka kwenda jihadi kwa nafsi yake, wa malihi, na mali yake, falam yarji min dhalika bishay'in, hakurudi yeye wala mali yake haikurudi, wote wameishia kwenye jihadi, isipokuwa mtu wa aina hii matendo aliyoyafanya na nafasi yake inaweza kuwa ni bora kuliko waliofanya ibada katika masiku haya 10. Sasa hii ndugu zangu ni nafasi kubwa sana. Sisi sasa hivi hatuna jihadi za kwenda kwenye mipakani huko tukapambana na mushirikina sijui na masilaha na nini, hatuna jihadi za aina hiyo. Tuna jihadi nafsi sisi na familia zetu na wewe mwenyewe na nafsi yako, sawa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea masiku haya ambayo nafasi yake ubora wake ni bora ya kuliko hata jihadi, mtu kwenda jihadi na akarudi. Na hii ndio imetufanya ndugu zangu tuzungumze ili tutanabahishane mapema mimi na nyinyi kuweza kumwomba Allah atufikishe katika masiku haya, lakini muhimu zaidi ni kuweza kuyafanyia kazi mbalimbali masiku haya 10 katika mambo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, jambo la mwanzo ambalo tunatakiwa tujipange nalo katika masiku haya, bila shaka kwa wale wanaofuatilia darasa zetu za RIYAADH SWALIHEEN, mlango wa kwanza wa RIYAADH SWALIHEEN ulikuwa babu nia, babu al-ikhlas nia, mlango wa kumtakasia nia Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka wanaelewa nafasi ya nia katika ibada, na tunapokuwa tunajiandaa na ibada hizo ambazo tutazifanya ndani ya masiku 10 matukufu ya mwezi wa Dhulhijja, tuweke nia kuanzia sasa hivi. Kuweka nia maana ni kuweka azma ndani ya moyo wako kwamba mimi Allah akiniwezesha, akinipa umri, nitakithirisha katika ibada ninazozifanya mara mbili yake. Kama nilikuwa na swali faradhi peke yake, nitaweka na rawatib, nitaswali na sunna qabliya na baadia, nitasoma na Qur'ani kidogo, nitakaa msikitini, nitaleta adhkari. Kuweka nia kwamba nitaongeza kitu fulani, ndio maana ili uweze kupata zile fadhila. Na hii inakusaidia ndugu yangu Muislamu kwamba ukishaweka nia, Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu Binniyat, hakika amali zinalipwa kwa nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na kila mtu atalipwa kwa kile alichokinuia. Na tulizungumza katika darasa zile zilizopita kwamba hata ukawa umenuia kufanya hizo ibada, lakini ghafla Allah akakuchukua. Pumzi zetu ziko katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona ndugu zangu, watu wanaamka asubuhi, mtu kafariki, mtu anaingia chumbani kwake anamkuta amefariki, mtu katoka siku kagongwa na boda boda, siku kapata ajali ya kitu gani. Tunaona vifo viko wazi wazi, hakuna mtu ana guarantee ya kuishi. Sasa wewe ulishaweka nia, basi wanachuoni wetu wanasema Allah atakulipa kwa mujibu wa nia yako. Ushaweka nia ya kutekeleza ibada, hukuifanya, lakini Allah atakulipa kwa sababu ulishaweka nia ya kufanya ile ibada, ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nia ni kitu muhimu sana ndugu zangu katika amali yote, na kutanguliza nia katika moyo wako ni jambo muhimu katika amali yote. Kwa hiyo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tuweke nia. Kama Allah atatupa umri katika masiku yale, basi tuhakikishe kwamba tunajitahidi kutekeleza ibada mbalimbali ambazo lengo lake ni kutafuta nini? Radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposema ndugu zangu matendo mema, katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna masiku ambayo al-amalu salih fihinna, matendo mema ndani ya masiku hayo, ahabu ila Allahi, yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi al-ashara, kuliko masiku hayo 10. Ma huwa al-amalu salih? Tafsiri wengine wanatafsiri katika swala la amal salih au matendo mema, wanatafsiri katika tafsiri nyembamba sana. Ni sahihi lakini ni nyembamba. Kama al-amalu salih tukuswali swala tano, al-amalu salih labda kufunga katika haya masiku, al-amalu salih labda kutoa sadaka. Lakini amal salih ni kila jambo analolifanya mtu la halali na Mwenyezi Mungu analiridhia, hata kama katika macho ya watu kawaida hawataliona ni katika ibadat mahdhia, yani zile ibada za ambazo tunazifahamu sisi. Hiyo tunaingia katika al-amal salih. Mathalan, wewe ni fundi ujenzi, unaamka asubuhi unakwenda katika shughuli zako za kujenga. Wewe sijui unauza duka, wewe unafanya biashara, almuhimu kila mtu na shughuli yake. Lakini unaamka asubuhi kwa nia ya kutafuta riziki ya halali ya kwako na familia yako, na ndani ya nafsi yako unafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni amalu salih. Sio lazima ukalale msikitini, ukeshe msikitini na msaafu unasoma siku nzima. Sasa uko katika maeneo yako unavuja jasho, lakini ni amalu salih. Cha msingi tu uwe na nia kwamba hichi nakifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, na huwezi kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwenye maasi, haiwezekani. Ukakaa kwenye duka la grocery ya pombe unasema natafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Mungu gani yeye atakayekupa radhi zake unauza grocery? Au umekaa unawadanganya wateja wako pale na bidhaa mbovu unazisifia, unaapa kwa Mwenyezi Mungu sasa natafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Huwezi kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Ni katika amali utakayoifanya ambayo ni halali, yoyote ile itakavyokuwa, hapo unafanya amalu salih. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza ya amalu salih. Lakini sehemu ya pili ya amalu salih, matendo mema ambayo mara nyingi huwa tunaidharau, ni masuala ya a'mal qalbia, masuala ya kimoyo, ibada za kimoyo. Yaani huwezi kuwa wewe unafanya amal salih ya kuswali swala faradhi na sunna, qablia, baadia, adhkari, unasoma Qur'ani, lakini una mahusiano mabaya na wazazi wako. Sawa, uko mbali mbali na wazazi wako, huna taarifa nao wala hutaki kusikia. Lakini huku unajiona kwamba unafanya amal salih msikitini, huku umefanya moja katika kabair, madhambi makubwa. Kwa dini ya Kiislamu ndugu zangu inakwenda kwa vipaumbele, haiendi kwa ibada ambazo tunaziona ni za utashi, vipaumbele. Kwa hiyo tunapozungumzia amalu salih, jichunguze wewe, jambo gani zito kubwa sana ambalo ukilifanya linaweza kuwa kubwa kuliko ibada zingine ambazo unazifanya. Mathalan, wanandoa wawili wamekhtalifiana, wamefarikiana kwa jambo la kipuuzi ambalo hata sio la dini aslan. Basi tu mmoja, kila mtu anajiona yeye ndo mbabe pale nyumbani, mume anajiona yeye ndo mume, rijal qawamuna ala nisa, mwanamke anajiona ndo mwanamke, kashapata mikopo yake kwenye vikoba kule, hela zake anazo, kwa hiyo nyumbani hakuna maelewano. Mwanamke kaondoka zake labda, au mume kaamua kumtoa. Sawa, kuja kuswali msikitini, kuswali sunna, kutoa sadaka ni amalu salih. Lakini amalu salih ya kujiunganisha wewe na mke wako au mke na mume wake ni kubwa zaidi ya hii, ni kubwa zaidi ya hii ambayo unataka kuifanya. Kwa sababu gani? Inaleta sulhu baina ya watu wawili waliohasimiana. Sasa tunapokuwa tunaingia katika masuala ya amalu salih ambazo tunatakiwa tuzifanye ndani ya masiku 10, tusitafute tafsiri nyembamba ya amalu salih, maana yake nishinde msikitini, nisome Qur'ani, nilete adhkari, nisimame usiku kusoma. La, angalia akhlaq na alaka, mahusiano yako na maadili yako. Kuna vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya hanga kwa ajili ya kutafuta radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni uwanja mpana wa matendo mema, na haya tuliyozungumza ndio mazito zaidi ambayo Muislamu anatakiwa kuyapa kipaumbele. Mtu na ndugu yake wamehasimiana kwa sababu yote ile nyingine, hawazungumzi. Labda huyu anayetaka kufanya amal saleh ameapa kabisa kwamba usinizike na mimi sitakuzika, tusionane, tusijuane, sio na hivi na hivi na hivi. Halafu leo anaweka nia ya kuzidisha, kukithirisha amal katika mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 yale, nitafanya nitafanya nitafanya. Halafu anasahau kwamba kuna amal saleh muhimu alikuwa aifanye ya kuleta sulhu yeye na ndugu yake. Akaanza kumtumia message, akampigia simu, akamwambia ndugu yangu, vipi hali yako, na kukaribisha nyumbani kesho. Kwa ajili gani? Kutafuta radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu hafanyi hivyo, lakini anafanya vingine. Taban atalipwa, hawezi kuacha kulipwa kule, lakini atakuwa amepata hasara kubwa sana. Malipo makubwa ameacha katika upande wa amal salih hii nyingine. Kwa hiyo amal salih tunapozungumzia matendo mema, ndugu zangu, tusizungumzie katika maana finyu, bali na maana pana zaidi ya hiyo. Katika Bukhari na Muslim, hadithi ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo imepokewa na Bukhari na Muslim, tunahitaji ndugu zangu, muttafaqun alayhi, hadithi ambayo wanachuoni mashekhe wawili wamekubaliana, na hii ndio daraja ya juu kabisa ya hadithi. Yani hadithi ambayo inakuja chini ya Qur'an ni hadithi muttafaqun alayhi, amekubali Imam Bukhari na Imam Muslim, wamekubaliana hadithi kama ilivyo. Kwa hiyo ukiona hadithi Bukhari na Muslim au muttafaqun alayhi, shekhe, hiyo ishike kwa magego. Kwa sababu gani? Haina shaka ya ukweli wake ndani yake, yani baada ya Qur'an inafuata yenyewe. Hadithi inasema anna rajulan min al-yahud, mtu miongoni mwa Wayahudi alimwambia Umar ibn Khattab, ya amira al-mu'minin, ewe kiongozi wa Waislamu, ayatun fi kitabikum taqra'unaha, kuna aya ipo katika kitabu chenu mnaisoma mara nyingi. Law alaina ma'shara al-yahud, lau aya hii ingeshuka kwetu sisi Mayahudi, latakhadhna dhalika al-yawm idan, tungeigeuza siku ile ambayo aya hii imeshuka kuwa kwetu sisi ni idi. Qal ay aya? Qal, Myahudi akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, Surati al-Maida. Aya inasema leo nimekamilisha dini yenu, nimetimiza juu yenu neema zangu na nimeridhia Uislamu uwe ndio utaratibu wenu wa maisha. Umar akasema qad arafna dhalika al-yawm wal makan alladhi nuzilat fihi ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa huwa qa'imun bi'Arafa yawm al-jum'ah. Tunaelewa hiyo aya iliteremka lini, wakati gani, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amesimama siku ya yaumul Arafa, siku ya Ijumaa, akiwa anazungumza na Waislamu na aya hiyo ikateremka. Wanachuoni wamezungumzia mambo mengi kuhusiana na aya hii. La kwanza wamesema, walikuwa wanasema Myahudi amejuaje hikma ya aya hii zaidi ya Umar ibn Khattab? Sawa eh? Taban ndugu zangu, wasiokuwa Waislamu wanaosoma Uislamu, tena wanaosoma kwa kina sana yani. Huwezi kuamini shekhe, kuna vitabu vimeandikwa na wasiokuwa Waislamu, hata maulama wa Kiislamu hawajaandika vitabu vya aina hiyo na hawajasilimu, ambaye katika ukafiri wake. Hii haizuii kuona asiokuwa Muislamu anauelewa vipi Muislamu au ufahamu wake. Kuna watu wana ufahamu mpana sana katika kuifahamu Uislamu kuliko hata sisi Waislamu saa nyingine. Kwa huyu Myahudi ameisoma Qur'an na akaikuta hii aya na akamwambia Umar ibn Khattab, wallahi kama hii aya hii ingeshuka kwetu sisi Mayahudi tungefanya siku ile teremko aya hii kuwa ni sikukuu. Kwa nini? Kutokana na umuhimu wa aya yenyewe. Leo nimetimiza dini yenu kamili, haina mapungufu. Nimetimiza neema zangu juu yenu, hakuna neema nimewanyima.
Na nimeridhia mimi Mwenyezi Mungu anasema Uislamu kuwa ni utaratibu wenu wa maisha. Aya hii ndugu zangu imeshuka katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa pamoja, ukiangalia wanachuoni waliokuwa wanasema wanaoshindana kuhusu je, masiku 10 ya Dhulhijja ndiyo yana afdalia bora au masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani, hawa wanatetea Qur'ani ilishuka, sio ilifanya, hawa nao wanasema aya ya mwisho ilishuka huku. Sawa, ushindani wa kuonyesha masiku gani ni bora. Sasa ubora unakuja hata katika aya hii ambayo ni maeneo matatu Mwenyezi Mungu ametimiza kabisa Uislamu, na ameteremka katika masiku 10, tena katika kilele cha masiku 10, siku ya 9 ambayo ni siku ya Arafa. Ndugu zangu, kama tulivyosema, matendo ya moyo yana uzito zaidi katika ibadati zinazokuja katika masiku yanayokuja, ibada za kalbia. Na siku zote hata wanachuoni wanasema kwamba al-ibadati al-qalbia ndizo zina uzito zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko ibadati badania, ibada za kimwili. Mwanadamu ana ibada za aina mbili, fahamu. Kuna ibada za moyo na ibada za kiwiliwili. Napokuja mimi kuswali, ile ni ibada badania ya mwili. Sawa, nitasimama nimenyoka, nitarukuu, nitasimama tena, nitakwenda kusujudu, nitakaa. Ibada badania, yani kuna movement inaonekana. Lakini kuna ibadat qalbia ambazo hakuna mtu anayeziona zaidi yako wewe mwenyewe. Na wanachuoni wakasema hizi zina umuhimu mkubwa na zina nafasi kubwa sana kwa Muislamu kuliko ibadati hizi nyingine. Yaani wewe unaweza kuwa umekuja kuswali hapa msikitini, umesimamisha safu, sawu, umenyoosha mistari na kila kitu, lakini ndani ya nafsi yako una shirki. Unadhani ile ibada ya kimwili itapokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Haiwezi kupokelewa. Kwa sababu gani? Software ya ibada yenyewe haipo, ile ipo ndani ya nafsi yako imeharibika. Una ria, una kibri, unajiona bora kuliko watu wengine wote. Wote hao wanaosimama nao msikitini hovyo tu, hawana lolote hao. Alafu umesimama nao unaswali nao. Lakini ndani ya nafsi yako unaamini hivyo. Sawa eh? Shekhe, ibada zako za mwili hizi hazina uzito wote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo la mwanzo ambao tunatakiwa tujihimize ni zile ibada za moyo. Ibada ya moyo ya kutambua nafasi na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Kutambua madhaifu ambayo tunayo katika nafsi yetu. Dhana mbaya kwa wenzako Waislamu ni ibada ya moyo. Hasad ni ibada ya moyo, kumhusudu mwenzako kwa neema yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Hiqdi, chuki ni ibada ya moyo. Mtu anamchukia mtu kwa sura yake tu, Sheikh. Tushazungumza katika darasa zilizopita, hana sababu yote, ibada ya moyo. Kibri, kujiona yeye bora kwa lolote lile kuliko mtu mwingine yote. Haya ni maasi yaliyopo katika moyo wa mtu. Sasa hizi ndio muhimu zaidi, na hizi ndio ambazo zitatuingiza katika majanga makubwa zaidi kama hatutazirekebisha. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yanzur ila suwarikum wala ila a'malikum walakin yanzur ila qulubikum, anaangalia nyoyo zenu, yale matendo yanasukumwa na kitu gani. Kwa ndani ya masiku haya yanayokuja, ndugu zangu, ni muhimu sana tukahimizana kuzitakasa nyoyo zetu. Na wanachuoni wakaweka ibada ya kwanza kabisa ya moyo ni ya tauba, kutubia. Hili ni swala baina ya abd wa rabb, baina ya Mwenyezi Mungu na Mola wake. Sisi wote tunajua ni binadamu, tuna madhaifu, tuna makosa tuliofanya. Tuweke nia kabisa kuanzia sasa hivi, na tuanze kuanzia sasa hivi kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo la kusafisha nyoyo zetu, ili anapoingia yale masiku tuwe tuna mahusiano mazuri na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubu, wa yuhibbu al-mutatahhirin, na anapenda wale ambao wanajisafisha kutokana na madhambi na makosa kwa kutubia kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tu miongoni mwa watu wenye kutubia. Ndugu zangu Waislamu, swala la pili, ibada ya pili muhimu sana ni ibada ya dhikr, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nayo ni ibada kalbia, sababu dhikri Huhitaji hivi kama unaswali, unahitaji wewe ni baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unapoleta adhkar, unapomtaja Mwenyezi Mungu, unahudhurisha na ufalme wa Mwenyezi Mungu kwako wewe. Unahudhurisha na madhaifu yako katika nafsi yako, na unamwomba Mwenyezi Mungu ukamilifu uliokuwa kwake, kwa maana kusamehe madhambi yako na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sifa mbalimbali. Dhikr. Hii ibada watu wengi sana tunaipuuza, lakini ni moja katika ibada muhimu sana, na haikosti kitu chochote zaidi ya kujizoesha ulimi wako kutaja majina ya Mwenyezi Mungu, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuleta istighfar kwa wingi, kumkabir Allah, kumhalil, kusema la ilaha illa Allah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Maneno ya kujizoesha. Haya mambo watu wakiwa wanazungumza, sasa bwana kishazeeka siku hizi na inaonekana ni wazee ndio wanazungumza peke yao, lakini kusema kweli sio sahihi. Yani kila Muislamu anatakiwa azungumze peke yake, sio azungumze peke yake kama taira, azungumze peke yake na Mwenyezi Mungu. Watu watamuona taira sasa, lakini yeye anajua anazungumza na nani. Sawa eh? Huna haja ya kuona aibu. Ukaleta dhikri hata mdomo wako uchezi nini? Niko mbele za watu hapa. Na kuhusu nini? Sheikh, leta dhikri zako. Endelea na adhkari zako. Tafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwa kuleta dhikri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika alipozungumzia masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja katika surat Al-Hajj akasema liyashhadu manafi'a lahum, waende haji ili wakashuhudie vitu vyenye manufaa kwao, wayadhkuru asmallahi, na wataje jina la Mwenyezi Mungu, fi ayami maalumat, katika masiku maalum ambaye ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja kwa mujibu wa tafsiri za wanachuoni wa Kiislamu. Sisi ambao hatujakwenda hija tumtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa katika maeneo yetu. Katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuja kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hadithi ile ile, ma min ayamin, hakuna siku ambayo a'dhamu inda Allah, ni tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu, wala ahabbu ilaihi al'amalu fihinna, na matendo mema yanapendeza sana katika siku hiyo, min hadhihi al-ayami al-ashr, kuliko masiku haya 10. Fa akthiru fihinna min at-tahlil, bas kithirisheni katika masiku hayo kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Time zote unazokuwa uko free sema la ilaha illa Allah. Wa takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa tahmid, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mambo haya matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza kwa hadithi ya Ibn Umar. Haina ugumu wote katika nafsi zetu, lakini shetani anatuingilia huko, anatokea huko. Unaweza ukazungumza saa nzima unabishana mpira, sawa, bishana mpaka mnakasirikiana, lakini wallahi ukitoka pale, yani kutamka haya maneno tu katika nafsi yako unaona kuna uzito, wakati hayana ugumu wote. Sasa mbona sielewi maana yake? Sasa kama uelewi maana yake, kusema la ilaha illa Allah maana yake hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Sawa, inafahamu Muislamu anafahamu. Kusema alhamdulillah maana yake sifa zizo njema zote anastahili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana mapungufu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema nyingi ambazo amenipa. Haya ni maneno ambayo tunatakiwa tuyatamke na tuhudhurishe maana yake. Yanasaidia kutengeneza nafsi, yanasaidia kutibu maradhi tuliyozungumza mwanzo yaliyomo katika vifua vyetu. Haya maradhi hayatibiwi hospitali ndugu zangu, yanatibiwa kwa dhikr. Uelewe maana yake, usielewe maana yake, wallahi moyo wako unasafishika. Na mtu anayedumu na adhkari, ndugu zangu Waislamu, alfajiri, adhkari za asubuhi, adhkari za jioni, ambazo na uhakika wengi miongoni mwa Waislamu hatuzisomi. Mtu akadumu na adhkari hizo, anaepushwa na vitu vingi sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipo kwenye vitabu vidogo vinaitwa Hisnul Muslim kwa lugha zote. Huja hifadhi kichwani, unakaa unasoma tu, soma peke yako. Radio Qiblatain unarusha kila siku jioni, asubuhi na jioni. Ni muhimu sana ndugu zangu hizi dhikr, kwa sababu ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka vitu vizito sana, vitu vizito sana. Unakuwa uko karibu na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu siku zote ukiwa karibu naye atakutetea. Sawa eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ibn Abbas, ya ghulam ihfadhillah yahfadhuk. Ihfadhillah, mlinde Mwenyezi Mungu, tuze Mwenyezi Mungu, kuwa na Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kuwa unamkumbuka mara kwa mara, unamtaja mara kwa mara. Hii ilikuwa ni amali ya pili, amali ya dhikri. Ni muhimu sana tukaidumisha katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Amali ya tatu ni funga, siyamu. Katika kitabu cha Imam Nawawi anasema Imam Nawawi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Aisha, kwamba Aisha amesema Ma raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam saiman fil ashri qattun, wa fi riwaya lam yasum al ashr, rawahuma Muslim. Sawa. Sasa nimeanza na hadithi hii kwa sababu kuna vijana wamejitokeza wanasema hakuna ushahidi kwamba ilizuiliwa kufunga katika haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi kufunga haya masiku 10. Kwa hiyo watu wanasema kufunga haya masiku 9 ni sunna, sijui wamepata wapi. Umeona? Na ni hadithi ya Imam Muslim. Lakini hadithi ya pili ambayo imetegemewa na wanachuoni wa Kiislamu ambao wanasema funga siku 9 katika masiku ya Dhulhijja ni sunna, ni hadithi ipokewa na Hunaida ibn Khalid kutoka kwa mke wake, an baadhi azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa baadhi ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qalat, anasema anna Hunaida, kwamba huyu sahabi Hunaida ibn Khalid radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema alikuwa, yeye ameambiwa na wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yasumu 9 Dhulhijja, akifunga masiku 9 ya mwezi wa Dhulhijja, wa yaum Ashura, na akifunga siku ya Ashura iliyo katika mwezi wa Muharram, tarehe 10 ya Muharram, wa thalatha ayami min kulli shahr, na anafunga masiku matatu katika kila mwezi, yale ayamu bayd katika kila mwezi. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, isnadu sahih, hadithi iko sahihi. Wanachuoni wakalinganisha hizi hadithi mbili na wakasema hadithi ya kwanza iliyohadithiwa na Bi Aisha radhiallahu anha kwamba hajawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga masiku haya, ni kwamba swala la kumuona au kutomuona hilo ni swala linamhusu Aisha radhiallahu anha. Sasa sijawahi kumuona. Sasa kama sijawahi kumuona maana yake ndio alikuwa hafungi. Sawa, kwa sababu alikuwa na wake zaidi ya mmoja, na kwa mujibu wa mzunguko wake ni lazima kama alikuwa katika ashara Dhulhijja, basi atakuwa Aisha ameipata siku ngapi? Siku moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye hakuwahi kumuona katika siku hiyo. Siku zingine alikuwa kwa wake wengine. Kwa hiyo wanachuoni wakachukulia kwamba hadithi ya Aisha ni ijtihadi yake kwamba sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga katika masiku haya. Lakini wake wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walikuja wakamuelezea huyu Hunaida aliyopokea hii hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga masiku haya 9 min Dhulhijja. Hii ndo kauli yenye nguvu na hii ndo kauli ambayo inatakiwa ifanyiwe kazi, kwa maana ya kwamba inaingia hata katika ile hadithi ya mwanzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna masiku ambayo amali njema inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku haya. Sasa moja katika amali njema kubwa sana ni kufunga. Haiwezi katolewa kwamba ni sio katika amali njema. Moja katika amali njema ni kufunga. Sasa ukisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafungi, alikuwa haonekani akifunga, na ukasema kwamba kufunga katika masiku haya ni bid'a, utakuwa wewe huna ufahamu mzuri wa kuelewa elimu ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kauli sahihi ni kwamba Waislamu wanatakiwa wafunge katika masiku haya kwa kufuata sunna ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu zangu, ndani ya masiku haya 10, ndugu zangu, kuna siku ya Arafa ambayo ni siku muhimu sana. Tutakuja kuizungumza inshallah huko baadaye siku zinavyozidi kwenda, lakini muhimu tuanze kuifahamu kuanzia sasa hivi. Katika hadithi ya Abu Qatada radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaumi Arafa, mtu kufunga ile siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku ya 9, wakati mahujaji wako katika viwanja vya Arafa. Hapa nadhani Waislamu tunafahamu khilafu zinazojitokeza, sawa, tunatofautiana zile tarehe zetu. Sasa ingine mahujaji wako katika viwanja vya Arafa, lakini wewe Arafa yako kesho sawa, na kesho Idi. Sasa hapa inajitokeza yani malumbano kweli kweli yani, sawa. Sasa Allahu a'lam, lakini kauli yenye nguvu ni kwamba al-Arafa mawqif, Arafa ni kisimamo ambacho watu wanasimama kule, na tumehimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi kwamba tufunge katika siku ya Arafa watu wanapokuwa wamesimama kule, pamoja na kuwa imetajwa tarehe 9 kweli. Kwa hiyo aula zaidi ambayo mujtahidina wengi wameenda ni kwamba mtu afunge kutokana na wanavyosimama watu katika viwanja vya Arafa, ili kutafuta zile fadhila ambazo zinapatikana katika Siku ile, kuliko kusema kwamba ni Arafa yake ni kesho, ni leo na kesho watu wanaswali Idi maeneo mengine, yeye ndo anafunga siku ile, lakini Idi yake kesho kutwa. Hizi ni khilafu zipo na ni ikhtilafu zinazokubalika, lakini katika swala la Eid al-Hajj tofauti kubwa imekuja katika hili swala la kisimamo cha Arafa, ambacho ni muhimu kuelekeza Waislamu wafunge ile siku ya Arafa. Sasa yeye akiona aswali kesho vizuri, akiona pumziki aswali kesho kutwa kana biha, sawa, kuna tatizo. Lakini ile siku ya Arafa jitahidi kadri ya uwezo wake aifunge katika ile siku ambayo watu wamesimama kule. Siyamu yaumu Arafa, kufunga siku ya Arafa, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahtasibu ala Allahi, yani na mdhania Mwenyezi Mungu, nachukulia kwa Mwenyezi Mungu, natarajia kwa Mwenyezi Mungu, an yukaffira sana allati qabla, amsamehe yule mfungaji mwaka uliotangulia, madhambi yake yote yasamehewe, wasana allati ba'dahu, na mwaka unaofuata. Yaani mtu akifunga siku moja katika siku ya Arafa, madhambi yake yote yalo mwaka uliotangulia, miezi 11 ile yote, tuseme 12 yote, na inasamehewa, na miezi 12 ijayo inasamehewa. Subhanallah, fadhila kubwa ndugu zangu, kifutio kikubwa sana cha madhambi kufunga siku ya Arafa. Na maana tukasisitiza kwamba kuna umuhimu mkubwa kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaumu Arafa, sio siyamu yaumu tisa, siyamu yaumu Arafa, kufunga siku ambao watu wamesimama Arafa. Sawa, natarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe huyu mja madhambi yake yaliyotangulia na madhambi yake ya baadaye na madhambi yake yaliyotangulia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuifuatilia hii siku na kuhakikisha kwamba wewe na familia yako mnafunga katika siku hiyo. Lakini haya masiku 10 yanayokuja ndugu zangu ni masiku ya dua, kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua mbalimbali, na milango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imefunguliwa. Ndugu zangu, ni jambo mujarrab, yani watu wengi ambao wameomba dua zao katika masiku haya 9 ya mwezi wa Dhulhijja, na hususan katika siku ya Arafa, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajibu kama wanavyotaka. Saa nyingine kujibiwa kama unavyotaka wewe mwenyewe ni unajipunja lakini ndio umejibiwa hivyo. Saa nyingine mwachie Mwenyezi Mungu akupe ambacho yeye anakiona ni bora kwako wewe. Lakini asilimia kubwa waliomba maombi yao katika masiku haya matukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajibu. Kwa sababu gani? Sio kama miezi mingine hawajibu, lakini zile fadhila na baraka zinazopatikana ndani ya masiku haya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Amr ibn al-As, khairu du'a du'a yawm Arafa, bora ya dua ya mtu ambaye hajawahi kuomba ni ile dua ambayo ataiomba siku ya Arafa. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na bora ya maneno ambayo tuliyatamka sisi, mimi na mitume waliotangulia kabla yangu mimi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja hana mshirika, lahul mulk, yeye ndio mwenye ufalme, walahul hamd, na yeye ndio wa kushukuriwa, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Haya ndio maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyatamka katika siku ya Arafa, na ni dua ambazo alikuwa akiziomba katika siku ya Arafa. Kwa hiyo tukithirishe kuomba dua ndugu zangu. Wallahi katika siku hii, kwa wale ambao wamepata kwenda katika viwanja vya Arafa, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, Allah amenijalia. Na katika mambo ambayo nimejifunza, kuna bwana mmoja, sielewi ni wa nchi gani, lakini inawezekana ametoka Bosnia, ni mzungu. Yaani kuanzia tumefika katika viwanja vya Arafa, tumeshusha tu ile mizigo, huyu bwana alikwenda kutafuta kona moja ya kujificha sana, lakini bahati mimi nilikuwa namuona, ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Yaani kuanzia asubuhi shekhe mpaka ngozi imekuwa nyekundu kuanzia asubuhi. Yaani anamlilia tu Mwenyezi Mungu kwa lugha yake anayoifahamu yeye mwenyewe mpaka jua linachua. Yani kinachokatisha pale ni kuswali. Sijamuona hata kwenda kuchukua chakula na kula chakula. Na anaomba dua huku akilia shekhe. Natamani nijue lugha yake ili nijue anaomba nini, lakini sikuwa najua lugha yake. Sasa huu ni mfano mmoja tu niliuona wa dua ya mtu akimlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kila unayemuona shekhe, wallahi Yuko tu na Mwenyezi Mungu, anamlilia Mwenyezi Mungu tu, hakuna kitu kingine. Na Mwenyezi Mungu anatoa. Tunajua Mwenyezi Mungu ni tajiri. Hata akitupa sisi watu wote tunachokihitaji haitampunguzia katika ufalme wake kitu chochote. Kama vile ambavyo unaingiza sindano baharini afu unasema maji yamepungua kwa sindano ile, katika ufalme na utajiri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu vitu vikubwa, tumlilie Mwenyezi Mungu kwa ukweli kabisa, kwa ikhlas kabisa. Tunaye matatizo mengi, dua ndani ya siku ya Arafa na kabla ya hapo katika haya masiku mengine. Ibada vile vile ambayo ina muhimu sana katika masiku 10 yale ya mwezi wa Dhulhijja ni ibada ya kuchinja, al-udhiya. Na tunafahamu nini maana ya udhiya, kuchinja. Tunafuata sunna ya Mtume Nabii Ibrahim alayhi salam. Na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walimwambia, ya Rasulullah, ma hadhihi al-adahi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hizi udhiya tunazochinja ni nini? Yani ni faida yake, tupe hikma. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sunnat abikum Ibrahim, huu ni mwenendo na ni sunna ya baba yenu Ibrahim. Qalu ma lana minha, tukichinja tutapata nini? Sunna kweli, tukichinja tutapata nini? Wanataka kujua. Qala bikulli sha'ratin hasana, kila unyoya mmoja wa mnyama utakayemchinja utapata jema. Qalu ya Rasulullah fasuf, je, ikiwa ni mnyama ana sufu, hana manyoya yale? Qala bikulli sha'ratin min as-sufi hasana, katika kila unyoya wa sufi ule unaotengeneza sufi mmoja, naye vivyo unapata jema moja. Hii ni fadhila ya kuchinja. Na tunafahamu ndugu zangu kwa nini tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuchinje. Nabii Ibrahim alayhi salam ndio aloanzisha ibada ya haji, ndio alojenga Al-Kaaba yeye na Ismail alayhi salam. Na Mwenyezi Mungu akamwambia, waadhin fi nnasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fawjin amiq, waite watu kuja kuhiji katika nyumba yangu. Ibrahim akasema, ya Allah, sauti yangu haiwezi kufika kwa watu wote, Waislamu wote duniani. Kaambia wewe ita, kazi yetu sisi kufikisha. Kwa hiyo hija ni wito. Ukiona umekwenda ujue Allah amekuita, hujakwenda ujue Allah bado hajakuita na utakwenda insha Allah. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alayhi salam, mtoto wake Ismaili alioteshwa kwamba baba yake anamchinja. Ibrahim alayhi salam ndio alioteshwa kwamba anamchinja mtoto wake. Sema, inni ara fil manami anni adhbahuk, ewe mtoto wangu, mimi nimeonyeshwa katika usingizi ndoto, mimi nakuchinja. Ismail mtoto mwema akasemaje? Ya abati if'al ma tu'mar, ewe baba yangu fanya unaloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Satajiduni insha Allah minas sabirin, utanikuta Mwenyezi Mungu akipenda ni mwenye kusubiri katika hili. Fikiria mtu anamchinja mtoto wake wa kiume wa pekee kwa wakati ule kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya nini? Kutii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Idi. Kwa amemchukua Ibrahim ile anataka kumchinja, kisa kirefu. Allah akawateremshia kichinjo ambacho ni kondoo. Kwa ikawa ni sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salam kuchinja kondoo. Sasa wewe unapokuwa unachinja, kama Allah amekujalia, chukulia kama ulikuwa unachinja mtoto wako wa kwanza wa kiume. Alafu rudisha kama Mwenyezi Mungu ametupa msamaha maalum, sasa tuchinje mifugo ambayo Allah akatuletea kutekeleza ile ibada. Lakini bado unaona ubakhili. Yaani mtoto wako wa kiume au kondoo? Sasa kondoo wa Mwenyezi Mungu, chinja kondoo. Siwezi, bakhili, sina hela. Shekhe, kweli una hela? Mbuzi shilingi ngapi? Ghali sana, 100,000. Sawa, anzia kuanzia sasa hivi kuweka 10,000 10,000 mpaka siku ya Eid al-Adha unayo 100,000. Unatekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hatufanyi, ndugu zangu Waislamu, wengi hatufanyi. Na wote tunajiona kwamba ni wenye kustahili kupewa nyama. Sio kweli. Sasa wakati wa kuchinja sisi tunapata taabu sana. Tunagombana na watu, wanatumia message mengine mabaya kwenye simu zetu. Sasa huyu anayekutumia message kwenye simu yako ana uwezo, ana kazi, ana gari, ana nini. Sawa eh? Hamtupi sisi nyama, mnawapa tu hata sio kwa Waislamu mnawagaia. Sasa wewe shekhe unatakiwa ugaiwe nyama. Kwa hali ulionayo unatakiwa ugaiwe nyama. Kweli yani? Eh? Una uwezo wako shekhe. Unaweza kununua hata mbuzi mbili kwa mtu anapokuangalia.
Lakini hatujui fadhila kwamba unatakiwa uchinje kwa maana ipi, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi fadhila ambazo Mwenyezi Mungu azungumzia, kila unyoya mmoja unachinja wewe na familia yako, kuisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Waislamu wengi hatuchinji, wanachinja wachache. Kwa hiyo ni kosa ndugu zangu, tuweke nia kwamba kila mmoja ambaye Allah amemjalia kuwa na masdari ya riziki aweke nia ya kuchinja na Mwenyezi Mungu atamwezesha. Tuna banana ndugu zangu kwenye michango ya harusi, unaletewa kadi chango sio chini ya 50,000, mwisho wa kupokea tarehe kadhaa. Na jamaa wanakufuatilia kweli kweli, kamati ya mchango ile. Shekhe, vipi siku zinakaribia kuisha bana. Ah, jamani hali sio mbaya bwana, toa bwana. Sawa, na usipotoa utakuja kuchangiwa, si ndio? Kwa unahangaika kule, unaweza hata kukopa shekhe utoe. Sasa bwana, unajua tunaishi kwenye jamii bwana. Sasa na mimi na watu wangu wa kike na wa kiume siku ya kuoa nitakosa. Sasa anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu, ambaye ndio unatakiwa tumuogope zaidi kuliko huyu ambaye anakuchangisha mchango wa harusi. Lakini wewe unafadhilisha kutoa 50,000 hata za kukopa ziende katika mchango wa harusi, lakini kuchinja sasa, hii mimi sihusiki bwana, hii watachinja watu fulani, mimi nitakuja kuletewa nyama tu. Shekhe, umekhalifu, kwenda kinyume. Kuchinja ni sunna muakkada, ni sunna iliyokotezwa. Baadhi ya wanachuoni wanasema ni wajibu kwa kila Muislamu mwenye uwezo kuchinja. Kwetu tuhimizane ndugu zangu katika ibada hii muhimu. Katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati kidogo kulikuwa kuna kama ukame. Jabir ibn Abdullah anahadithia anasema, naharna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amul Hudaybiyah, mwaka wa vita vya Hudaybiyah tulichinja pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukafanya hivi: albadana an sab'a walbaqara an sab'a, ngamia tukashirikiana watu saba kuchinja ngamia, na ng'ombe tukashirikiana watu saba kuchinja. Sawa eh? Lakini kwa kila mtu anunue ng'ombe mmoja achinje peke yake. Lakini hali mbaya tukashare watu saba na tuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema it's okay, hamna shida, inaruhusiwa. Lakini mbuzi hamruhusiwi kuchinja watu saba. Mbuzi mtu mmoja, huna uwezo basi ngoja upewe. Sawa eh? Je, nataka kuchinja kuku? Hakuna udhiya ya kuku au bata. Hiyo chinja kula na familia yako siku ya Eid. Sawa, lakini sio udhiya. Udhiya ni mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia. Sasa wanaweza wakashirikiana watu saba, kila mtu akasema natoa 100,000. Ng'ombe 700,000 unapata ng'ombe mzuri tu. Sasa tunachinja ng'ombe, nyama zingine tunagawana wenyewe, zingine tunawagaia wanaostahili. Au kanunua mbuzi yako, chinja mwenyewe na familia yako, na zingine ukazigawa kwa wanaostahili. Unatekeleza ibada muhimu sana ambayo ni nani? Ya Nabii Ibrahim alayhi salam, na Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwamba umetekeleza ibada. Badala ya kumchinja mtoto wako umechinja badala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Tuko pamoja ndugu zangu? Ziko hadithi nyingi, sharti za udhiya, sio na nini, tutazisoma wakati mwingine. Naona leo tuishie hapo. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama utakuwa kuna maswali au adhana imefika sijui.